Nataka tuelewe kwamba wokovu na mali ni maneno mawili yenye maana makubwa sana katika safari ya imani. Pia ni maneno mawili makubwa sana ya maana katika maadili ama éthique chrétienne. Ndio maana ili tuelewe somo letu tutakuwa na sehemu kubwa mbili tu. Sehemu la kwanza tutakumbushana maana ya wokovu na maana ya mali. Sehemu ya pili tutaelewa maandiko ya Mathayo 6:19 mpaka 24, na katika sehemu hii ya pili tutapata ndani maneno kubwa tatu kulingana na verse ya 19 hadi 21. Tunaangalia nazungumza juu ya hazina ya mbinguni. Verse ya 22 hadi 23 inazungumza juu ya jicho kama taa ya mwili, na verse ya 24, na ni pale tutaweka mkazo katika somo letu, inazungumza juu ya Mungu na mali. Wokovu ni nini? Katika imani ya Ukristo na mafundisho ya Biblia, wokovu ni kuokolewa kutoka kwa dhambi na kupata uzima wa milele. Ni neema inayotolewa na Mungu pekee kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Ni ile Wakolosai 1:13-14, pia Waefeso 2:8 hadi 10 inasema. Wokovu pia unakuwa na uhusiano, unakuwa na relation na mambo matatu. Tunaposema mtu ameokolewa, lazima tuangalie wokovu wake na maisha ya kiroho yake. Yaani kuishi kwake kwa uaminifu. Namna gani anaishi toba katika maisha yake na kujitenga na uovu wote. Wokovu pia unahusiana na relation ya huyu mtu na Mungu. Yaani namna gani anayo imani kwa Mungu, namna gani anajipa muda katika kuomba Mungu, na namna gani anatii amri za Mungu. Tutasema ule ameokoka. Jambo la tatu ambalo wokovu inahusiana nayo ni maisha ya baadaye. Yule ambaye ameokoka, ameamini, anaishi duniani akijua kwamba kuna kesho inayomngojea kukutana na Bwana. Maisha ya baadaye ambayo ni tumaini la uzima wa milele ama tumaini la paradiso. Haleluya. Ndio maana ile verse ya 19 mwandishi anasema, Yesu yeye mwenyewe anasema, msijiwekee hazina duniani pahali nondo na kutu zinapoharibu na wizi wanavunja na kuiba, lakini mjiwekee hazina wapi? Mbinguni. Mali ni nini? Mali kwa upande mwingine ni ile resources zote za kidunia, ni ile rasilimali za kidunia. Inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa udongo ama terrain, inaweza kuwa parcel, inaweza kuwa nyumba, inaweza kuwa biashara yako ni mali yako, inaweza kuwa vitu vyote vya samani, inaweza kuwa watu, bonne relation pamoja na watu na connection nayo ni mali. Ingawa mali inaweza leta faraja na uwezo, mara nyingi pia mali inatokeza maswali mengi kuhusu mambo yafuatayo. Tunapozungumza juu ya mali na maisha ya Mkristo, kuna maulizo yafuatayo. Ulizo ya kwanza inahusu maadili ama éthique. Je, mali niliyo nayo au ninayotafuta inapatikana kwa njia ya haki na ya kumpendeza Mungu? Ni wengi ambao wameonekana wana mali lakini hawana kuraji ya kueleza kiurahisi njia walizopitia kwa kupata hiyo mali, kwa sababu mara nyingi labda walipitia njia mbaya zisizo njia za haki na za kupendeza Mungu. Pia mali inaleta ulizo kuhusu matumizi. Mungu anapokubariki na mali, je, mali ninayo, mali ulio nayo ama unayotafuta inatumika kwa lengo gani? Je, inatumika kwa kusaidia wengine ama ni kwa ajili ya kujifurahisha tu, ama ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu? Pia mali inatembea na ulizo la mwelekeo wa moyo. Moyo wako unaelekea nini unapokuwa na mali ama unapotafuta mali? Je, ninatumikia mali au na ninaitumia kwa hekima kulingana na jinsi Mungu amenipatia? Je, moyo wangu uko attaché kwa Mungu au kwa mali? Wapendwa, kulingana na neno la Yesu katika Mathayo 6:24, mali inarepresente utajiri wa kidunia, inarepresente pesa, inarepresente vitu vinavyoweza kuvuta moyo wa mtu pole pole, taratibu, kutosha mtu kwa uhusiano wake na Mungu ili aendelee kudépendre sasa na mali. Ndio maana lazima tuelewe sehemu yetu ya pili ya maandiko ya Mathayo 6. Mathayo 6:19 24 ni sehemu ya Injili ya Mathayo ambayo inazungumza juu ya sheria ya ufalme juu ya mali, na inapatikana katika mahubiri ama mafundisho ya Yesu kwenye mlima. Ukisoma ile chapitre ya 5 verse ya kwanza na ya pili, Biblia inasema Yesu alipoona makutano akaona ni wengi, akakaa akaanza kuwafundisha kuhusu maisha ya kiroho yenye uaminifu wa kweli. Na katika mashairi haya tunapata ndani nukta kubwa tatu. Kwa ile verse ya 19 hadi 21 tunapata neno hazina ya mbinguni. Verse 21 mpaka 23 nazungumza juu ya jicho kama taa ya mwili, na verse 24 nasema Mungu na mali. Tuone ile hazina ya mbinguni. Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Wapendwa, tunaitwa kujua kila siku kwamba wakati Mungu anatuacha tuishi hapa, hapa ni kwa muda, lakini kule ambako tutaishi milele ni mbinguni. Kwa hiyo moyo wetu, mioyo yetu ingelikuwa attaché njo zaidi sana kwa kule ambako tutakuwa milele na milele. Tunaitwa kuinvestir katika mambo ya kiroho yasiyoharibika badala ya kukua attaché sana kwa mali ya dunia. Yaani tuwe wenye kuishi matumaini ya mbinguni kila siku na kukeshea imani yetu ili kusikue hata kitu kidogo ambacho kinaweza acha tujitenge na Mungu au tusiendelee kutazamia Mungu. Jicho ni taa ya mwili, verset 22 à 23. Jicho langu, jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Ni vile Biblia inasema. Lakini ikiwa likikiwa mbovu, mwili wetu wote, mwili wangu wote, mwili wako wote nao utakuwa na nini? Na giza. Hapa tufahamu kwamba mtazamo wetu wa kiroho unaonyesha maisha yetu yote, jinsi roho yako inatamani hiki ama kile, njoo uwazi, njoo maisha ya uwazi mbele ya Mungu kwamba kwenye roho yako inakubeba, njoo yenye vinaonekanaka pia mu maisha yako. Kwa hiyo jicho lina représente, linawakilisha maadili, lina représente mwenendo, lina représente hali, comportement na nia ya moyo wa mtu. Ndio maana Yesu alisema tena katika Mathayo 12:34 na 35 kwamba kujazwa kwa moyo kinywa unafanya nini? Inasema. Tukumbuke ni sababu ya tamaa ya macho ndipo Eva aligusa tunda akaikata na akaikula. Biblia inasema akapatia na nani? Na Adamu.
Nazoea sema pale kila siku walimu wengi wanasahawaka kama walikuwa na Adamu, wanawaza kama Adamu alikuwa kabalagala na Eva naye na iko Katwe. Biblia inasema alipoona kwamba tunda ilikuwa ya kupendeza, akatwaa, akakula, akafanya nini? Walikuwa pale. Kwa hiyo lazima macho yawe safi, yasije yakatuangushe. Macho yetu yasiwe yenye kutamani hasa mali na pesa zisizo zetu. Ndio maana Paulo anasema katika Timotheo ya kwanza 6:6 hadi 10 anasema, bandugwe wengine sababu ya tamaa ya mali mioyo yao imevunjika, wameingia mushida, wamefanya dhambi na wameacha hata nini? Imani. Wamebakia sasa na vidonda. Mungu na mali. Verse 24 ni ile inasema. Biblia inasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Yesu angeliachia pale tungelikosa iko nataka kutuambia nini. Tena anaendelesha anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kumbe hao wabwana wawili njoo mmoja ni Mungu na mwingine ni nani? Ni mali. Anataka kufanya mwito, moyo wa mtu hauwezi kugawanyika kati ya Mungu na tamaa ya mali. Lazima tu moyo itachagua kimoya. Yesu anatumia neno hili kuonyesha mgongano wa uaminifu. Akisema kati ya Mungu na mali, uko mwaminifu kwa nani? Anasema roho itakuwa na shida ya kuchagua. Lakini yeye katika mafundisho yake anapendelea na anatuita tuchague tu wenye kuchagua Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu hawezi kuwa na moyo mmoja kwa Mungu na moyo mmoja tena kwa tamaa ya utajiri kwa wakati mmoja. Ndio maana katika Mathayo 6 verse 24 neno verbe ambayo inatumiwa pale, mwandishi anatumia neno verbe ya Kigiriki inayotafsiriwa kama kutumikia. Ile neno kutumikia ni verbe inayotoka katika neno la Kigiriki duleo. Duleo inayomaanisha kuwa mtumwa wa, être esclave de, kuwa mtumwa wa au kutumikia kama kutumika kama mtumwa wa mtu ama wa kitu fulani. Na ile ndio hatari tulio nayo kwa ulimwengu wa sasa. Tunakimbia nyuma ya kutafuta l'argent, tunakimbia nyuma ya kutafuta mali, na wakati fulani tunakia jikuta kwamba tulishakuwa wa esclave wa mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakia jikuta pamoja na harakati zote za kutafuta, yawezekana ukose tena na muda ya ibada, yawezekana ukose na muda wa maombi ya jamaa, yawezekana ukose na muda ya maombi ya kipekee, kwa sababu kila mara umetoka mkutafuta na mchoko, unabahatisha ulale bukucho, unasema Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watumwa. Ndio maana Yesu anasema iko vigumu wakati moyo imekuwa atashe kwa mali, kwa pesa, mtu kujua kuweza kuchagua Mungu na pesa. Wakati Biblia inazungumza juu ya pesa, miongoni mwa maverse za Biblia zinazozungumza juu ya pesa, asilimia zaidi ya 50% ya maneno ya Yesu ilihusu mambo ya pesa. Kumbe pesa ni jambo la kiroho na ni jambo ambalo linaweza kubeba mtu taratibu, polepole, kumutosha kumungu kirahisi, kama mtu hata keshea imani yake. Yesu anataka kutuambia tumuchague kwanza, tumutafute kwanza. Na Biblia inasema ukiendelesha ile mafundisho ya Yesu kwenye msalaba kwa ile sura ya 7, Yesu anasema sasa, ombeni mtafanya nini? Tafuteni, bisheni hodi mtafanya nini? Si kwamba Yesu anakatala tutafute, si kwamba anakatala tufanye kazi, lakini anataka Kutafuta na kufanya kazi visituache tumsahau ama roho yetu iache kuendelea kudépendre na yeye. Kwa hiyo Yesu anaonyesha possibilité ya kutajirika ni kwamba omba, unapopata baraka shukuru Mungu, tena uendelee kuombea ile kazi yako na uendelee kudépendre na nani? Na yeye. Wapendwa, wokovu ni wa milele, lakini mali ni ya muda. Niambilie tu jirani yako, wokovu ni wa milele, lakini mali ni ya muda. Haleluya, haleluya. Sasa angalia jusqu'où tu peux aller kwa kupata mali. Ni njia gani unatumia kwa kupata mali? Wengi wamefanya dhambi juu ya kupata mali. Wengi wamesema bongo juu ya kupata pesa. Wengi wameingia muuzinifu na uasherati juu ya kupata pesa. Wengi wamefanya vinaweza uwezekana pourvu apate pesa. Kumbuka tu wokovu ni wa milele, lakini mali ni ya muda. Wapendwa, tunaitwa kukeshea wokovu wetu na tunaitwa kuchagua Mungu. Mungu anapokubariki, kumbuka kuwa mwaminifu kwake kwa kusema hii mali imetoka kwake, inatosha kwanza 1 ya 10. Mungu, ninakuheshimu kwa mali yangu. Mungu anatubariki ili tuwe baraka kwa wengine. Nasema nitasaidia wajane, nitasaidia wayatima, nitasaidia wahitaji wengine. Njoo butamu ya mali. Wokovu na mali, Mungu na mali, utachagua nani? Yesu anasema tumchague Mungu na tuchague kulinda wokovu wetu. Mungu atubariki. Amen.
Shalom kanisa la Bwana, karibu kufata matangazo kwa siku ya leo. Tangazo ya kwanza, Yesu Kristo ni Bwana na anataka tusiwe watumwa wa mali, lakini tumchague yeye. Karibu sasa kwa matangazo ya kanisa. Tunawajulisha ya kwamba mardi kunakuwa Bible study tangu 17h mpaka 18h.
Siku ya tatu tunakuwa vile na ibada ya wababa, pia kwa hiyo siku tunakuwa na ibada ya wamama de 8h à 9h. Na pia kwa saa za jioni tunakuwa na ibada ya vijana, kama wewe ni kijana, de 17h30 à 19h30.
Kila jeudi tunakuwa na ibada ya maombi kwa Luganda tangu 17h mpaka 19h.
Pia siku ya tano de 15h à 17h maombi kwa kanisa lote, tunawakaribisha.
Samedi de 9h30 à 13h kunakuwa baraza la wazee. Pia inakuwa siku ya practice kwa kwaya zote tangu 13h. Kwa sasa tangazo za harusi. Kwa mara ya kwanza tunatangaza ndoa ya kaka Serge wa kanisa hili na dada Divine wa Muyenga Baptist Church. Ndoa yao itabarikiwa Pasebeka Kiabuyiri Butembo le 17 septembre. Kwa mara ya kwanza na ya pili ndoa ya kaka Dani wa kanisa hili na dada Suzanne wa Sebeka Malera. Ndoa yao itabarikiwa Pakatwa le 7 septembre.
Kwa shangwe na vigelegele, kwa mara ya pili tunatangazia harusi ya ndugu yetu DM saa 8, akiwa ni Mkristo wetu wa hapa, kijana yetu, ataunganishwa pamoja na Kahindo Kahehero wa Sebeka Kalimbute. Ndoa hii itaunganishwa le 13 septembre pa Francophone Matanda kunako Sebeka hapo. Kwa mara ya pili, kwa furaha kubwa tena tunatangaza ndoa ya Paluku Mamlaka, akiwa ni pasta wetu katika kanisa letu, ataunganishwa na Kavira Darling wa Sebeka Bulumbi, na ndoa hii itaunganishwa le 12 septembre kunako kanisa la Sebeka Francophone Matanda. Ni jambo la furaha kabisa.
SACCOS Remember Your Future inajulisha wanamemba wake wote na wale wote ambao wanataka kujiunga nayo ya kwamba wanaandaa Assemblée Générale itakayofanyika dimanche le 14 septembre 2025 humu kanisani kisha ibada. Pia dimanche le 21 septembre kumeandaliwa conseil élargi ya kanisa. Waongozi wote wa vikundi mumealikwa kuhudhuria kipindi hiki kisha ibada. Tushukuru pia wote walioshiriki kwa programu yetu ya Omega 3 kuhusu Mukristo na mali. Vile vile tunawaalika leo kwa makesha ya kuvuka inayoandaliwa tangu 21h. Karibu sana kwa wote.
Asante kufata hii sehemu ya kwanza ya matangazo iliyoletwa na ndugu Samuel Hangi,
Dada Shekina.
na tunawakaribisha tena kufata matangazo pamoja na mtumishi, na tunakutakia wiki njema ya baraka. Mungu akubariki.